Leo tumetembelea jengo la makao makuu ya VETA ambalo linaendelea kujengwa na tumeona mambo mbalimbali na maendeleo ambayo yameshafanyika mpaka sasa hivi. Kimsingi jengo bado lina ghorofa kama mbili ambazo zinatakiwa kukamilika ili kazi nyingine ziweze kuendelea na kuweza kufikia hatua ambayo linakabidhiwa kwenye taasisi yetu ili litumike kama makao makuu ya taasisi hapa Dodoma. Programu hii ya kujenga majengo haya pia ipo, ni sehemu ya programu ya serikali ya kujenga majengo kwa ajili ya wizara, lakini kujenga majengo pia kwa ajili ya taasisi kuhamia katika makao makuu ya nchi hapa Dodoma. Na kazi imeshaendelea, ni kubwa, nadhani mmeona sehemu mbalimbali kazi zimeshafanyika, taasisi nyingi zimeshajenga majengo yao, na tunafahamu kule katika maeneo ya wizara, wizara nyingi zimeshakamilisha majengo yao. Na sasa sisi katika upande wa VETA, kwa sababu tulianza kidogo kwa kipindi ambacho tulikuwa tumechelewa, lakini hata na sisi tuko mbioni kukamilisha majengo haya ili majengo haya yaweze kutumika na taasisi yetu na kuweza kutoa huduma mbalimbali ambazo zinahitajika kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo nimefika na nimeona na changamoto mbalimbali zilizopo, tumejadili na tumekubaliana ni namna gani changamoto hizo zitaendelea kutatuliwa ili ujenzi huu uweze kukamilika kwa wakati na tuweze kufika mahali ambapo tunaweza kusema na sisi kama taasisi tuna jengo la makao makuu katika mkoa wa Dodoma, na sisi tuko Dodoma na tunafanya kazi mbalimbali kutokea mkoani Dodoma.
Tupo katika mradi wetu wa VETA hapa Dodoma, tunasimamia ujenzi wa jengo letu la makao makuu ya VETA, na project ilianza mwaka jana around mwezi wa 7, na sasa tumefikia katika hatua ya kama asilimia 36 ya mradi wetu. Ni jengo la ghorofa 5, ukijumlisha na ground floor tutakuwa na ghorofa 6 tuseme, na ni jengo ambalo lina zaidi ya square mita 2300. Na katika kazi hii tumekuwa tukifanya kazi kwa spidi ambayo tunatakiwa kuwa nayo, japo katika miradi ya ujenzi kama hii mambo ya changamoto mbalimbali za kimajenzi hazikosekani, lakini bado tumeendelea kuzitatua na tunategemea kumaliza jengo letu kwa sasa kwamba mpaka mwezi wa 12 tarehe 23 jengo linatakiwa liwe limeisha, kama mambo yoyote yatakuwa yataenda sawa. Na tunaamini kwamba kama ambavyo amekuwa pamoja nasi mshitiri wetu ambaye ni VETA, na amekuwa akituhakikishia uwepo wa malighafi zote zinazotakiwa kwa ajili ya ujenzi huu, basi tunaamini kwamba ataendelea kufanya hivyo ili tuweze kufikia malengo ambayo tunatazamia kuyafikia ili tuweze kukabidhi jengo. Zaidi pia tunaendelea kumsimamia mkandarasi kwamba aendelee kufanya kazi yake kwa weledi kama alivyoanza, lakini pia aongeze spidi kwa sababu tunahitaji kweli kufikia hatua ya kukabidhi jengo by tarehe 23 mwezi wa 12.